Siku ya leo ni siku njema kwetu, maana Mtakatifu umetuongeza. Hivyo kufurahi tunafurahi, maana wewe Bwana umetazama hekalu lako takatifu, na tuna sababu ya kukuinua na kukusujudu, maana matendo yako ni makuu kwetu. Inuliwa, tukuzwa, kwenda kufanya huduma hii maalum kwa ajili ya mtoto huyu mchanga. Nipatie neema na kibali kuyafanya yaliyo mapenzi yako, katika jina kuu la Yesu Kristo naomba, amen. Basi ketini, ketini, ketini. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuilie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Kaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Ikawa hapo alipodumu, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, Ee Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikamwomba Bwana, naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya hivi si kwa sababu ya desturi, lakini tunafanya tukitumaini ya kuwa msingi tunauwekea watoto wetu wachanga, Mungu atauthibitisha na kutembea pamoja naye, akienda mahali popote yuko naye. Maana tumeweka msingi thabiti wa maombi kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mtoto wetu. Akienda mahali popote anasoma, anaenda mahali popote, akitembea, akiingia katika vyombo vilivyoumbwa na mwanadamu, tunajua tumeweka wakfu kwa Bwana Mungu wake atamlinda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna mambo mengi, kuna macho mabaya, na wengine hata wakiona watoto wengine wanafunga macho, wakirudisha afunge macho, afunge macho, afunge macho. Lakini si kitu, kwa sababu tumewaombea watoto wetu na tunasadiki wana ulinzi kamili. Hivyo tunaendelea na hili, tunaliendeleza katika hekalu la Bwana, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa tangu mwanzo. Haleluya! Hata Yesu mwenyewe ilipotimia siku ya 8 akaingizwa hekaluni ili aombewe na mtumishi wa Bwana. Hata huyu mtoto naye tutafanya hivyo, kumkabidhi kwa Bwana maisha yake, ili kusudi amulinde, amwepushe na mabaya, amwepushe na kila kitu. Tusiwazuie watoto hawa. Ndio posa tunaabudu na watoto wetu mahali hapa.
Wakati mwingine ataleta makelele, lakini haidhuru, maana ni watoto wetu na tumeambiwa tusiwazuie, waje mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanafungu katika ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Sema amina. Basi karibuni.
Amina. Haleluya.
Tufunge macho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Cynthia, wazazi wako wamekuleta hekaluni leo mbele za madhabahu, nami na kuweka wakfu kwa Bwana Mungu wa mbinguni mwenye uwezo. Namleta Cynthia mbele za macho yako. Ni mtoto mchanga ambaye umembariki mzee wetu Chiro pamoja na mkewe. Jambo hili si la kawaida, maana wako watu huenda na ndege Ulaya wakitafuta muujiza kama huu wakaukosa, huenda na kugharimika, lakini mtoto hatoki katika ulimwengu huu, anatoka kwa Bwana, ni urithi kutoka kwa Bwana. Hivyo Bwana, hatuna budi kukushukuru kwa ajili ya Cynthia. Nami namkumbatia mtoto huyu, naomba Mungu wa mbinguni umbariki, mubariki Cynthia, fanye mtu ambaye mtakatifu atakuwa wa furaha katika maisha yake. Haribu nguvu za adui ambaye angejipanga kwa ajili yake. Haribu kazi za giza, magonjwa na yaharibu katika jina la Yesu. Mipango ya giza juu ya mtoto huyu naikemea katika jina la Yesu. Cynthia atalindwa na Bwana katika njia yake, atalindwa na Bwana katika hali yake ya maisha, atalindwa na Bwana. Bwana Mungu, mbariki mtoto huyu na afya njema, akalindwe na Bwana. Ndoa kifua kikuu, ondoa mahoma ya watoto, huyu akalindwe na Bwana. Jicho lako Bwana na likawe juu yake daima, anapotulia, anapolala, hatimaye anapokuwa mtoto mkubwa, Bwana jicho lako likatembee naye. Mulinde anapoingia vichochoro, mulinde anapoingia katika njia panda, mulinde anapoenda katika matauzi, mulinde anapoenda katika mashuleni. Nguvu na mkono wa Bwana zikawe juu yake. Bariki, mpe akili safi, akili tulivu, akashike masomo, hatimaye akapate elimu ya kutosha, akaitwe mkubwa fulani, akaitwe mtu fulani hapa chini ya jua. Hatimaye Bwana mulinde roho yake na uovu, umfanye mtumishi wako huyu akaurithi uzima wako, maana akiwa mkubwa atafahamu kweli yako. Na kusihi Mungu ukatimize malengo yako juu ya mtoto huyu, na wakabidhi wazazi wake mikononi mwako, watie nguvu, walinde, waepushe na mabaya. Mtoto huyu kuingia katika boma lake na ikawe sababu yao kufanikiwa. Mipango yao iliyokuwa inaenda giza kaitie nuru. E Mtakatifu, bariki baba, bariki mama, uwajalie mema, ili mtoto huyu asikose mavazi, mtoto huyu asikose mahali pazuri pa kulala, na mtoto huyu asikose elimu. Mtakatifu, tusikie maombi ambayo tunayafanya katika Mlima huu nalitukuza jina lako, maana utatimiza yaliyo mapenzi yako kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Nasi kanisa tunasema asante mbele za uso wako kwa sababu ya tendo hilo lilitenda, maana umetuongeza. Hivyo jina lako na libarikiwe. Tunazidi kumbariki mtoto huyu tukisema ni wa baraka, nawe Bwana utajenga makao ndani yake. Asante Mungu, katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.